Shalom shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Nataka leo nikufundishe jambo ambalo inawezekana ni kwa muda mrefu hulijui. Ukiwa kwenye safari ya maisha na wewe ni kijana, inawezekana kuna hali ya maisha unayokuwa unayapitia, lakini unakuwa haujisikii vizuri kwa sababu unakuta mwili unakulazimisha kufanya vitu ambavyo roho haitaki. Lakini usipojua namna ya kufanya, kila wakati utakuwa ni mhanga mkubwa, kwa sababu hukumu, matatizo, vikwazo au vizuizi vya hatima ya maisha yako havitokuja kwa sababu tu ulikuwa haujui. Ila leo nataka nikupe neno litakalokusaidia. Ukisoma Wimbo Ulio Bora sura ya 3 mstari wa 5, nami nasema kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba enyi na wasihi enyi binti wa Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wa porini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vyema yenyewe. Vijana wengi mashuleni, vijana wengi vyuoni, vijana wengi kila mahali, wao wamekuwa ni chanzo cha mambo yasiyofaa hapa duniani. Kwa hiyo unapochochea mapenzi, ukaanza kupenda na muda bado, jua unaangamiza maisha yako, nyota yako, hatima yako na mwelekeo wa maisha yako. Lazima ujue kwamba kuna wakati mwafaka ukifika, basi niyachochee kwa sababu nimeshaingia kwenye mahusiano. Lakini kama sijaingia kwenye mahusiano, nisiyachochee, kwa sababu ukishayachochea unatafuta maumivu kwenye maisha hapa duniani. Jambo hili ukiweza kulijua, ukalizingatia, ukaacha kuyachochea mapenzi kabla ya wakati, basi utaishi maisha ya furaha na amani hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.